Jumla ya watu 47 wameripotiwa kufariki nchini Afghanistan katika majimbo ya Khost na Kunar yanayopatikana mashariki mwa nchi hiyo, na hiyo ni baada ya shambulio la anga lililotekelezwa na majeshi ya Pakistan. Mkurugenzi wa taarifa na utamaduni wa jimbo la Khost, Shabir Ahmad Osman, amenukuliwa akiliambia shirika la habari la AFP kuwa raia 41 ambao ni wengi ni wanawake na watoto wamefariki dunia na wengine 22 wamejeruhiwa vibaya katika shambulio la anga lililotekelezwa na majeshi ya Pakistan karibu na Durand kwenye jimbo la Khost. Naye kiongozi wa Kunar alithibitisha kifo cha raia wengine 6 katika jimbo lake, ambapo picha kupitia chombo kikubwa cha habari nchini humo Tolo zilionyesha miili ya watoto wakiwa wamefariki dunia, na ni chombo hicho hicho ambacho kilionyesha maelfu ya wakazi wa Khost wakipinga na kuikejeli Pakistan. Majeshi ya Pakistan hayajatoa tamko lolote hadi sasa kuhusiana na tukio hilo, japo siku ya Jumapili waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo akiwa Islamabad alielekeza viongozi wa Taliban huko Kabul kuhakikisha wanachukua hatua kali dhidi ya majeshi yanayoishambulia Pakistan kutokea katika ardhi ya Afghanistan. Nikiendelea kunukuu, anasema kwamba magaidi wanatumia ardhi ya Afghanistan kwa uhuru kabisa kutekeleza mashambulizi dhidi ya Pakistan, alisema Sheikh Mahmud Qureishi, waziri wa mambo ya nje wa Pakistan. Mgogoro wa mipaka kati ya Pakistan na Afghanistan imekuwa tangu Taliban walipochukua utawala wa nchi mwaka jana, huku Islamabad ikilaumu kuwa wapiganaji wanatekeleza mashambulizi kutokea katika ardhi ya Afghanistan. Kwa upande mwingine, hadi sasa duru za kisiasa zinadai kuwa bado haijawa wazi kama waziri mkuu mpya wa sasa Pakistan Shehbaz Sharif anaweza kuunga mkono uhusiano wa Afghanistan na Taliban kama ilivyokuwa kwa mtangulizi wake Imran Khan. Jina langu ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.